Wengine yani, kwa kuna story nyingi za uongo ambazo kwanza zilinisikitisha sana. Unajua mimi ni mtu ambaye kwanza mimi na heshima kwa kila mtu, mimi napenda kufanya mambo yangu, I don't have time for that. Unaelewa? Napokuja story kama hiyo kwanza nilisikitisha, bwana, nikacheka pia. Unapokuwa headliner, tafsiri yake ni kwamba yani kuna wasanii wanatangulia, ushatangulia, wewe ndio unafunga show. Lakini hata kufunga show kwenyewe sio unafunga show alfajiri. Hakuna headliner kufanya show yote saa 12 asubuhi au saa 10. Hamna hiyo show tena unafika unafanya show, mashabiki wanapiga miayo. Oh, hamna hiyo kitu. Kwa hiyo the fact kwamba mimi nimekuja pale as a headliner, nilijua tu kuna wasanii wanakuja wanatangulia, watafanya show, baada ya kufanya show ndio nafuata mimi. And I've been headlining kwenye nchi nyingi, ni sehemu chache sana mimi naweza nikaenda sio headliner katika show chache, show zangu zote karibuni asilimia 90 na kwa headline. So mtu anapokuja anasema sijui nimemzuia asifanye show, kwanza naweza mimi kumzuia? Mimi mwenyewe mgeni, mimi mwenyewe sikupata nafasi ya kufanya show, ndio maana nikaona acha niondoke zangu. Malika pembeni kama kingine mimi nimelipwa pale, nilipwa dola 150. Dola 150 ni zaidi nafikiria milioni 400 ya Tanzania. Siwezi kuja kwenye event alafu nikaforce nipande kwenye stage. Yaani wewe ushanilipa mimi. Mimi nasubiri utakapokuwa uko tayari. Nakuangalia tu muda wangu, nikiangalia muda nikiona muda huu sasa sio mimi tena kwenda kwenye stage, naondoka zangu. Content nije sijui ni force, nilazimishe sijui kupanda. I don't do that. Oh, ushanilipa. Mimi nasubiria. Ukishindwa kufika kunipandisha katika tarehe tuliyokubaliana, naondoka zangu na hela yako na kwa ndo nimeila. Kwanza sina muda wa kulazimisha au sikumzuia mtu au kutaka kung'ang'ania kupanda kwenye stage au kumkataza mtu. Yaani mimi ninapofika sehemu najua kabisa ndo maisha yangu yamekuwa hivyo.